Hii kwa makusudi kwamba tutazifikia kata zote sita na tutaendelea kuzirudia rudia mpaka uchaguzi. Kwanza kuwaeleza wananchi wajue nini maana ya neno mkanye mwanao. Unajua, lazima mjue kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake ndiyo baba wa Tanzania, ndio anaye mwenye haki ya kuiongoza nchi. Na kama sisi wakaona mtu anataka kucheza na maisha ya watu kwa sababu zozote zile, nasema ni siasa, sisi tunaziita ni fujo. Lazima sisi tuwe wakali kwa maana ya kuieleza serikali, chukueni hatua. Sisi ndiyo serikali, lazima tuieleze serikali, chukueni hatua, hatua zinazofaa. Watu wamekwenda kuchoma nyumba na mpaka leo tunawaambia polisi tunaendelea kusubiri majibu ya uchunguzi, japo wengine walishokamatwa, lakini Mlimba akasema nataka niwasamehe, mimi ni nasari, na kwa sababu Mungu anaendelea kutupigania akawasamehe. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa kata ya Majengo, sisi madiwani sita baada ya kurudi na kuanza kufanya kazi rasmi, leo Chadema walisema tutajenga uwanja wa mpira Maporomoko, wamejenga. Simi nawaletea taarifa, uwanja wa mpira tutaujenga Chipaka na tumeshaielekeza serikali, imeanza manunuzi kule. Walisema watajenga hospitali Chipaka, wamejenga hospitali iko Mpemba nako tawala mimi, na imeanza ujenzi unaendelea. Walisema watajenga stendi hapa Makambini, wamejenga. Tumejenga shule sisi, tumeona umuhimu wa shule na stendi inajengwa Mpemba na shughuli zinaendelea, zimeshaanza, ili mjue wanaweza ama hawawezi. Kuna siku walikaa kikao hapo Animoni, wanasema uchaguzi wa 2019 kwenye serikali za mtaa tutashinda. Mimi wakati natokea nikasema, wakasema tutashinda, nikasema mtashinda. Nikasema kushinda kuna aina nyingi, hata kushinda njaa ni kushinda, sio jamani? Hawawezi kutoboa kiti hata kimoja. Wangejua tulivyojipanga, wala wasingeendelea kufanya vikao na kuvaa hizo pundamilia. Tumejipanga kweli kweli, kwa sababu sisi tunawajua mbinu walizozitumia. Tumeshakaa tumeanza kuzifanyia kazi zile walizozitumia mwaka ule. Yale maneno ya kulialia tumeibiwa, tumeshawaeleza. Tiripu hii hakuna wizi. Wao waliiba 2014 mpaka wakashinda mitaa yote. Wameiba madiwani walioshinda 2015. Kwao tunawaeleza kwamba maneno ya kulialia sasa ni mwisho, na wananchi muelewe, tunakwenda kushinda, tumejipanga. Ni kwanza kushindanisha tenda. Mtu anakaa, mimi ni fulani, naomba tenda hizi zote ziwe za kwangu. Wamefanya makusanyo hapa, mtu amekusanya milioni 660, alafu halmashauri amepeleka milioni 60 na ushahidi tunao. Milioni 600 zote akazibeba. Wakaanza kununua mabasi. Watu wa Tunduma, tufike mahala tuwe ni waelewa, lakini tufike mahala tujitambue. Mtu ameshakuwa kiongozi muda mfupi, ameshaanza kununua mabasi milioni 600 kwenye chanzo hiki kimoja, chanzo cha mazao milioni 600 zote za kwake. Makablasha tunayo na kila kitu tunakijua. Kwa hiyo lazima niwaambie wananchi wa Tunduma, lakini wa Majengo, endeleeni kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi kuanzia sasa hivi. Kama madiwani sita tumefanya maajabu, tumeshakubaliana na serikali uwanja tutajenga Chipaka, wao wakajenge sijui miaka gani, wakichukua nchi maporomoko wanapotaka kujenga. Kwenye mkutano wa hadhara kwamba neno demokrasia limeandikwa kwa ni lugha gani kwanza? Ni Kiingereza, ni Kigiriki, ni lugha gani? Demokrasia kama watawajibu. Neno demokrasia ni lugha ya Kigiriki. Demo maana yake watu, krasia maana yake uhuru wa watu. Halijaandikwa kwa Kiingereza hilo neno, waulizeni kama watawajibu. Sawa. Maana ya demokrasia ni hivi, mtu ana haki ya kwenda napo. Sasa unakwenda kuchoma nyumba, lazima tufike mahala sasa yote haya tuyaone. Unakwenda kufyeka mahindi ya watu, Lazima tuone hivi kweli hiyo ndio siasa tunataka tufanye Tunduma? Na kama hatuwezi kufanya siasa hiyo, basi ni waombe sasa wana Tunduma, wana Majengo, na kwa kuwa Mponzi ndio mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa kipindi hiki, ni mwenyekiti wa halmashauri wa madiwani wa CCM. Tuna vikao vyetu vya kumweleza mkurugenzi, tuna vikao vyetu vya kumweleza OCD, tuna vikao vyetu vya kumweleza ulifanye nini. Wao watakaa pale, watanyukana barazani, tutawatwanga pale, tutawatoa nje. Tukitoka tunamuita mkurugenzi, tunaelekea huku kata, daktari, mganga mkuu wa halmashauri yule pale, maafisa afya wote wako hapa, na kama kuna maswali watayajibu. Ndio mikutano tunayoifanya sisi. Tofauti ya wao na sisi mnaiona hapa hapa mbele. Kwa hiyo sisi tukikaa tunamwelekeza OCD, tunamwelekeza mkuu wa kituo, tunamwelekeza mkurugenzi, bwana tunaelekea ni huku. Ndio maana tumesema tumejipanga kweli kweli, hatushindwi, tunakwenda kushinda. Rais anatukana nani, katukana nani? Sasa sisi tuna kazi moja ya kukaa vikao vyetu, tunaielekeza serikali, hatutaki vurugu. Kwa sababu nini? CCM ndio tunaotawala, wao hawana cha kupoteza. Tunduma ni ya serikali ya CCM, ndio serikali tunayo sisi Tanzania. Rais wetu ni John Pombe Magufuli, yuko mmoja. Unajua wale watu mimi nawafananisha na wamama wawili ambao siku moja walilala wote wakiwa na watoto. Mmoja kalalia mtoto wake. Baada ya kulalia akasema, nitasema nini kwa bwana wangu? Niseme huyu aliyepona wa mwenzangu ndio wa kwangu. Akaanza kusema huyu ndio wa kwangu, anang'ang'ania, anasema hapana, huyu ni wa kwangu. Akaendelea kung'ang'ania, mwisho wakaenda sasa kwa mfalme. Sasa kama hili ni kesi sasa, mtoto ni wa nani? Huyu wa kwangu, huyu wa kwangu, huyu wa kwangu. Lakini yule Suleiman akasema leteni panga tuone wagawanye. Walivyoleta panga pale, mama yule ambaye anajua sio mtoto wake, haraka haraka anasema tugawanya katikati. Lakini yule mama mwenye mtoto akasema hapana, sasa mimi naona nimwachie mwenzangu abaki mzima mtoto. Na kwa sababu wao hawana uchungu na nchi hii, wanatamani hata leo vurugu ingetokea, ndio sawa na yule mama.